Mbele yangu mpaka leo nimesimama mbele yenu. Lakini pia napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu wawili, Mchungaji Felix na Mchungaji Sarafina. Nawapenda mama, Mungu awabariki, maana walikuwa pamoja na mimi toka nimeokoka mpaka hivi sasa, ndio wazazi wangu nawategemea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda nimshukuru Mungu kwa jambo ambalo amenitendea ambalo sikuwahi kuwaza wala kutarajia kama itawezekana. Ilikuwa tarehe 6 mwaka huu, nilikuwa nashikwa na tatizo la kudondoka ghafla, viungo vinakakamaa. Ila ikaenda ikawa sawa, lakini siku ilipofika tarehe 8, tarehe 7 ilikuwa ni Jumamosi, mambo yalibadilika kabisa, maana nilidondoka ghafla, viungo vyote vikakakamaa, mikono ikawa inageuka. Dada akawahi kufika, tukaenda hospitali. Tulipofika hospitali tukachukuliwa vipimo. Nilivyochukuliwa vipimo, dada alikuwa ananiambia mimi nikifika hospitali huwaga napona. Ila mimi nikawa najiangalia, ila nasema kama dada anapona na mimi nitapona, lakini kumbe hakuna. Nilivyoenda kwenye chumba cha majibu, yani hali ilibadilika ghafla, kwa sababu nilipopewa majibu nilikuwa nalia kama mtoto mchanga, nilikuwa najiuliza hivi maisha yangu yatakuwaje. Tulipewa majibu kwamba ni paralyze, nilipata stroke mkono na mguu, lakini pia nikawa na pressure ya kushuka na mapigo yakawa yanadunda sana. Nikawa siwezi hata kutembea, nabebwa. Nikaja na wazazi, lakini nilipokuwa nakaa hapa kina mama na baba, baba alikuwa ananiambia mwanangu, usivunjike moyo, wewe sio mlemavu, kwa sababu bado unataka kufanya kazi ya Mungu, endelea kuomba. Nikawa naomba kupitia neno, alikuwa ananiambia baba, daktari amekosea kukupa majibu, endelea kukiri hivyo. Kwa nilikuwa nikiingia kwenye maombi naambia Mungu, babangu alisema daktari amekosea kunipa majibu, ni muongo, kanidanganya. Mimi ni mzima na wala sitopata paralyze yoyote, mimi ni mzima na nitatembea. Nilikuwa naongea hivyo na namshukuru Mungu nimemuona sasa hivi ni mzima, niko hapa mbele yenu, sina stroke, natembea, mkono ni mzima, sija paralyze wala sio mlemavu jamani, na miguu miwili, bado na safari ya kumtafuta Mungu. Amina. Lakini napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya dadangu Grace. Mimi naamini Mungu alinipa huyu dada, alikuwa na makusudi na mimi, kwa sababu ni dada wa kipekee sana kwenye maisha yangu. Ni dada ambaye ananipenda kuliko hata yule nilozaliwa naye tumbo moja. Ni dada ambaye anaumia sana kwa ajili yangu. Dada Grace, nakupenda. Naamini Mungu ana makusudi na mimi. Ila pia napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu George. George ni kaka mzuri sana kwangu na nakupenda kaka George. Mungu akubariki, nakupenda sana. Ni kaka ambaye hatamani niende tofauti na wengine, akiona nimekosea ananipokea kama mtoto, ananisema. Inahitaji moyo mtu kwa hujazaliwa naye tumbo moja afu ukamfuata kwa unamfokea. Kaka George, nakupenda kaka yangu na endelea kunionyesha upendo. Naamini Mungu ana makusudi kunipa kaka mzuri kama wewe. Lakini napenda niongee ili kwa ajili ya kanisa, kwa sababu ni mwaka mpya 2020. Amina. Unaona na aibu imepungua pungua jamani. 22. Amina. Najua ndio maana mpaka niongee. Amina. Napenda niongee mbele ya kanisa. Mimi ni mwanadamu, nimeokoka 2021. Huenda kwenye uokovu wangu na mazingira niliyotoka kuna makwazo ambayo niliyafanya kwenu. Nilienda kinyume na nyinyi, nilienda tofauti na nyinyi. Labda niliwakosea kwa kutamka au kitu nilikifanya mkaa mmekwazika. Naomba mnisamehe kanisa zima, wakubwa kwa wadogo. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kibali alichokiachilia moyoni mwangu na furaha niliyokuwa nayo. Wale niliowabeba moyoni jamani, nimewaachilia kwenye madhabahu hii. Na naamini Mungu atanisamehe kwa sababu Biblia imesema tusamehe waliotukosea ili na sisi tusamehewe. Amina. Kwa hiyo mimi naamini Mungu ataachilia msamaha katika maisha yangu na nitakuwa mtu mpya. Haleluya. Amina.